Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbusha, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali uwasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele ni bajeti yapokewa kwa kicheko. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TRC yasitisha mkataba wa kampuni ya mabehewa SGR. Habari inaendelea katika ukurasa wa 6. NMB yatoa gawio la bilioni 30.7 kwa serikali. Dr. Mpango aonya wasiotoa, akerwa na riba kubwa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wanaume waua wake kwa jembe kisu. Habari ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 19. Hali mbaya ulawiti ubakaji da Mbeya. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Oman Tanzania kuimarisha zaidi ushirikiano. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Wanaohamia Msomera kwa hiari wamshukuru Rais Samia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni kodi mpya kila mtu kaa la moto, wadau washauri kuangaliwa upya ili kupunguza makali. Habari inaendelea katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 17. Gazeti hili limeandika bajeti Zanzibar ilivyowapa watu nafuu kimaisha. Habari katika ukurasa wa 17. Mwananchi limeandika Loliondo ngoma nzito, msako wa shika kasi, ni madai ya waliomuua askari polisi kwa mishale. Ngorongoro waanza kuhamishwa kwenda Handeni. Habari inaendelea katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Dr. Mpango atoa kauli riba kubwa za benki. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Chongolo acharuka wanaotumia hila kusaka uongozi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, bajeti ya 2022-2023 hakuna kila kona, wananchi watoa ushuhuda wa makovu inayoenda kuponya, waunga mkono usaili vigogo mashirika ya umma, wafunguka kubanwa matumizi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika askofu alaani mauaji ya Padre da Mbeya. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango akunwa ubunifu ulioongeza gawio kwa serikali. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika anayedaiwa RC feki mbaroni Mbeya. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele Alhamisi leo ni serikali yafunguka kodi umri wa miaka 18. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Uto apigia makofi alichowasilisha Mwigulu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Chongolo aonya majina ya vigogo uchaguzi CCM. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Norway kujenga hospitali kubwa ya moyo Zanzibar. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika mbaroni tuhuma kupanga mauaji dhidi ya mlalamikaji. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Simba rekodi nyumbani, Yanga mechi za ugenini. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru ni Chongolo awashukia makatibu jumuiya CCM, ni wale wanaopanga safu za wagombea katika nafasi za uongozi. Asema wagombea wote watapatikana kwa kuzingatia katiba, kanuni. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika bajeti ya kuna wengi kuondolewa ada kidato cha 5 6 kumetafsiri huruma ya Rais Samia kwa wananchi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Mpango anika mafanikio ya benki ya NMB. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Mlinzi adaiwa kujaribu kumbaka binti. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa 19 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Samia atoa mabilioni ujenzi wa mabwawa makubwa ya maji nchini. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru Alhamisi leo likiandika Dr. Mwinyi akoshwa mpango wa ujenzi wa hospitali ya moyo ya kisasa Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo ni yametimia. Wananchi wa Ngorongoro washangazwa na wema wa Rais Samia, walipia fidia kuwasafirishia mizigo na mifugo yao bure pamoja na ziada ya fidia. Mkuu wa mkoa wa Arusha asisitiza waliohama hawakushurutishwa na wameonekana wakibomoa wenyewe makazi yao na kusafirishiwa bure kila kitu chao. Dede Handeni asema kila kitu kinachohusu mahitaji ya binadamu na makazi imekamilika katika eneo hilo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango ayataka mashirika kutoa gawio la serikali kwa wakati. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika NMB yakabidhi gawio la bilioni 30.7 kwa serikali. Habari inaendelea katika ukurasa wa 6. UWT Njombe wampongeza Rais Samia kufuta ada kidato cha 5 na cha 6. Masauni alitaka jeshi la uhamiaji kufuata sheria uingizaji utoaji wageni. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika hivi: kwani wapo Yanga yatangaza ubingwa kibabe, beki mkongo wa saini ya habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Yanga 3 Coastal Union 0, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku gazeti Mwanaspoti likiandika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Wakati huo gazeti Mwanaspoti likiandika Yanga Sports Club versus Polisi Tanzania, mechi ijayo Jumatano Juni 22 saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika e bwana mwamba huyo hapa, Simba yaanza kushusha vitu fili atikisa jiji, yawapa Yanga dau la BM3. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Mbeya City leo Alhamisi saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Gazeti hili limeandika kasi ya Mpole ya washtua wadau, lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika United ikimkosa De Jong kuna hawa. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake wa mbele likiandika Ndemla achomoka Mtibwa, tetesi za usajili Ulaya, kijiwe cha Salim. Habari zinapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti likiandika TPL leo Alhamisi, Namungo versus Polisi Tanzania saa 10 kamili jioni Ilulu. Undani wa taarifa hizi unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni Yanga bingwa yajitangazia ufalme kwa aina yake, show ya Mayele za walaza Coastal, ampiku George Mpole. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika Simba yafuata striker Ghana.
Habari kwa undani zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Chuma kingine cha tua Yanga, Carlinhos hahusika usajili wake. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yaishusha mkata umeme, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Moses PHIRI rasmi Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Manara amjumuisha Morrison kikosini, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika bosi Yanga afunguka walivyomnasa Aziz Ki siku ya kumtambulisha yatajwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo ya Juni 16 mwaka 2022. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.